Majina naitwa Davis Manuel Shija, nasoma chuo cha elimu ya biashara na ni mhitimu wa mwaka wa tatu ambapo leo tunamalizia mitihani yetu ya mwisho. Yes. Leo naweza nikazungumzia chuo cha CBE tokea nimeanza mwaka wa kwanza. Of course kimenifunza vitu vingi sana. Mimi binafsi nilikuwa sina knowledge ya biashara. Nilikuwa sijui investments, nilikuwa sijui labda nikipata kiasi fulani cha fedha niwekee sehemu fulani na vitu kama hivyo, lakini tokea nimeanza chuo cha elimu ya biashara tokea mwaka wa kwanza mpaka sasa hivi nimejifunza vitu vingi sana, ikiwemo projects, ikiwemo ni kwamba kiasi cha fedha hichi au sio niwekeze kwenye sehemu fulani, mradi fulani. Kwa in short, elimu ya biashara nimekuja kuipatia hapa mpaka leo hii nahitimu usimamizi wa biashara, business administration. Namshukuru Mungu kwa kweli nimepata knowledge ya kutosha sana.
Jina naitwa Lightness Matias, ni mhitimu wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE, ambao leo tunamaliza mtihani wetu wa mwisho kutoka kozi ya BBA. Kwa kweli experience yangu kwa miaka yote ambayo nimekuwa hapa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE ni nzuri sana. Natamani wadogo zangu, watu wengine mlioko maofisini, mnaweza kuja hapa na mkajifunza pia kozi mbalimbali kwa sababu kiko favorable sana. Kuna library nzuri sana yenye utulivu, majengo mazuri na yanajengwa kila siku, majengo mapya, elimu ni nzuri, walimu ni wazuri. Yani napenda kuwakaribisha watu wote, na binafsi nimefurahia sana experience yangu ya hapa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE, na nashukuru sana walimu, Dean of Student.
Majina naitwa Halifa Saidi Halifa, Rais mstaafu wa serikali ya wanafunzi katika Chuo cha Elimu ya Biashara CBE 2023 2024. Nipende kutumia fursa hii kuishukuru management kama management, kwani tumeweza kufanya nao kazi vizuri na tumefanya nao kazi kwa wameweza kuwa ni watu ambao waliokuwa very supportive kwetu sisi kama serikali ya wanafunzi. Kwa kipindi ninachohudumu tuliweza kuandaa mambo tofauti tofauti, na msaada mkubwa wa mambo hayo yote yalikuwa yanafanikishwa kwa uwepo wa management, lakini pia flow of information ilikuwa inatoka management kuja kwetu sisi serikali ya wanafunzi, na sisi tulikuwa ni kama daraja baina ya wanafunzi hawa wote na management.
Okay, kiukweli mimi labda nisiwe muongo, niwe tu mkweli. Hichi ndio chuo au chaguo bora la mwanafunzi ambaye anataka kusoma masomo ya biashara. So it's 100%. Mimi naweza kusema kwa Tanzania hapa hichi ndio chuo cha kwanza pekee na bora kinachotoa kozi ya elimu ya biashara. Sawa, kwa hiyo mimi nashauri mtu ambaye anataka kuapply wafanye applications mapema hapa, waje kusoma chuo cha elimu ya biashara CBE.
Mimi ni mwanafunzi nilomaliza, pia nimeamua kujishughulisha katika biashara yangu ya uuzaji wa mchele. Kwa hiyo ni moja ya faida ambayo nimeipata katika kozi yangu. Nashukuru kwa sababu nimepata maarifa na elimu kubwa jinsi ya kusimamia biashara yangu na jinsi ya kuongoza biashara yangu.
Kwa wanafunzi ambao wanaotafuta vyuo, nipende kutumia nafasi hii kuwakaribisha jamani, karibu sana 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 chuo chetu. Chuo ni bora na kinatoa quality education ambayo ni nzuri na inayolenga soko la ajira kwa sasa. Ina maana kwa kuongelea tu masuala mazima ya kuapply na dirisha kwa sasa limeishafunguliwa, ina maana tuwakaribisheni kabisa, karibuni sana kwa elimu nzuri na yenye uhakika zaidi.
I'm happy to be a finalist of class of 2024.
Habari, je, unafahamu kuwa dirisha la September Intake lipo wazi?
Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kinakukaribisha utume maombi yako ya kujiunga na chuo bure kabisa
Kwa kampasi zake zote zilizopo Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya.
kupitia tovuti ya chuo ya www.cbe.ac.tz.
Na kwa wanafunzi wote waliochaguliwa na TAMISEMI kujiunga na chuo cha CBE.
Tembelea tovuti ya chuo www.cbe.ac.tz na uthibitishe kujiunga na chuo bure kabisa.